Na mtazamaji wa ATV Afrika, kama ndo kwanza unajiunga na mtandao wetu, basi habari ambayo tunayo mezani hivi sasa katika meza yetu ya duara kwamba tunaangazia siasa za Tanzania, ambapo tumeona wananchi walivyoguswa na kujitoa kwa hali na mali, hasa wale wafuasi wa Chadema na hata ambao sio wafuasi wa Chadema pia wamejitoa kutoa michango yao kwa ajili ya kunusuru viongozi waandamizi wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema, ambao walihukumiwa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwenda jela ama kulipa faini ya milioni 350 wote kwa pamoja. Lakini hali ambayo imekuwa ni yenye mshangao kidogo ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli pia ameungana na wananchi katika kutoa michango yao ya kuwanusuru viongozi hao wasiweze kukaa jela. Rais ametoa milioni 38 ili kumchangia kulipa faini ya mbunge wa Iringa mjini mchungaji Peter Msigwa ambaye alikuwa akidaiwa milioni 40. Lakini hali imekuwa tofauti kidogo na hilo baada ya Chadema kudai kwamba wakati rais analipa pesa hizo tayari Chadema walikuwa wameshalipa pesa zote milioni 40 ambazo mchungaji Msigwa alikuwa akidaiwa, na hii pesa hizo zimetokana na michango ya wananchi. Hata hivyo, Chadema wameitaka mahakama kurudisha pesa za Mheshimiwa Rais ili ziweze kuelekezwa katika shughuli zingine za maendeleo. Lakini hali imekuwa tofauti kidogo pale gerezani baada ya kwamba serikali ilituma gari maalum kwa ajili ya kumchukua mchungaji Msigwa baada ya kwamba alishalipiwa faini yake. Katibu mwenezi wa CCM Humphrey Polepole akiongoza msafara wa kwenda kumfuata Msigwa gerezani, lakini hali ilikuwa, tunaambiwa kwamba hali ilikuwa tofauti kidogo baada ya Msigwa kukataa kupanda magari ya serikali na kuamua kutoka nje kwenda kuungana na wanachama na wapenzi na wakereketwa wa Chadema ambao walizuiliwa kuingia ndani ya gereza na wakaweka kambi nje wakimsubiri mbunge wao na kiongozi wao. Hata hivyo, baada ya Msigwa kushindwa kufanya hivyo, kuondoka na gari la serikali, aliungana na wanachama na wakereketwa wa Chadema na kuelekea katika makao makuu ya ofisi ya Chadema pale Kinondoni na kufanya kikao na kuzungumza na waandishi wa habari. Lakini mtazamaji wa ATV Afrika, tunakupa nafasi uweze kuchangia maoni yako mawili matatu, hasa katika hatua ya Mheshimiwa Rais kuamua kuungana na wananchi kutoa mchango wake wa milioni 38, pamoja na kwamba hazikutumika ipasavyo kama alivyolenga, kwa sababu tayari Chadema walikuwa wameshalipa hizo pesa. Lakini tunaweza kutoa maoni yako tu mtazamaji wa ATV Afrika, ili tuweze kujua kwamba mtizamo wako ukoje katika hili. Endelea kuwa nasi katika mfululizo wa makala zetu za dakika 3 na sekunde kama 25 hivi. Mtazamaji wa ATV Afrika, hii ni Afrika, endelea kuwa nasi, karibu.